Usalama mahali pa kazi ni nguzo muhimu katika kulinda rasilimali watu muhimu inayotegemewa katika kujenga uchumi wa nchi. Katika kuhakikisha rasilimali hii muhimu inakuwa salama mahali pa kazi, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa kinaandaa kongamano la 14 la usalama mahali pa kazi.
Hili ni kongamano linalowakusanyisha watafiti, walimu, wadau na watu wote wanaofanya kazi katika taaluma ya afya na usalama mahali pa kazi. Kikubwa tunachokiangalia, moja, ni namna gani tunavyoweza kuzuia wafanyakazi wasipate madhara wanapofanya kazi, kwa maana ya eneo la kinga. Na hapa tunaongelea watafiti ambao wanajiita hygienist, wao wanaangalia upande wa kinga zaidi, lakini tunao madaktari ambao wanafanya tafiti za magonjwa mbalimbali ikiwemo kansa na magonjwa yanayochukua muda mrefu hasa migodini, ambao watu wanafanya kazi na wanaathirika taratibu taratibu, na mwisho wa siku wanakuja kujikuta wanapata madhara ambayo yanatokana na kazi.
Profesa Enika Richard ni kaimu makamu mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, ambaye pia ni rasi ndaki ya tiba. Hapa anaweka wazi mikakati ya chuo katika kuzalisha wataalamu bobevu wa taaluma hii, huku watunga sera nao wakitoa neno.
Kupitia miradi mbalimbali ya HEET tumeendelea kuongeza maeneo ya kufundishia kama kule Mloganzila campus, ila pia tuna mikakati ya kuongeza mahusiano na mabara mbalimbali nje ya nchi, lakini pia ndani ya nchi, ili kuongeza ufanisi, lakini pia kutoa wataalamu ambao ni wabobezi katika afya na usalama wa mahali pa kazi.
Kwamba lazima tuwekeze kwenye masuala ya afya kazini ili kupunguza magonjwa yanayotokana na kazi yasiende kuelemea utoaji wa huduma. Kwa hiyo msingi mzuri unaanzia ngazi ya chini. Kwa kazi yoyote ile mtu ambaye anaifanya lazima iangalie kwamba masuala ya afya ya usalama yamechukua mkondo wake.
Wanafunzi wa chuo hicho nao wanatumia kongamano hilo kuonesha bunifu zao za kiteknolojia, ikiwa ni sehemu ya kusaidia jamii kukabiliana na changamoto mahali pa kazi.
Msalama Smart ni mfumo ambao unahifadhi takwimu mbalimbali za matukio yanayotokea, kwa sababu unamruhusu mfanyakazi kutoa taarifa na mfumo unahifadhi data au takwimu za matukio hayo katika maeneo mbalimbali ya kazi.
Na hakika elimu hii ya usalama mahali pa kazi ikitolewa ipasavyo itaokoa maisha ya Watanzania walio wengi wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu. Kutoka jijini Dar es Salaam, langu jina ni Emmanuel Samuel.